No PK, no peace. No PK, no peace. No PK, no peace.
Free PK.
No PK, no peace. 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 No PK, no governor. PK, no peace. No PK, no peace. No governor, no peace.
Free PK. Free PK.
No PK, no peace. No PK, no peace. No PK, no peace. 24 hours imetosha ama vipi?
Tutafanya maandamano makubwa na hata tunaweza laani. Sasa sisi kama watu wa Western tutafanya maandamano kila mahali, kila county, Western mzima, tuhakikishe mbunge yetu Peter Salasya ameachiliwa. Kesho tunataka tumuone kwa boma hapa 24 hours. 24 hours atoka kwa nyumbani.
Nakubaliana awachiliwe. Tunakubaliana awachiliwe mara moja.
Ruto tunamheshimu ndio.
Ukweli.
Lakini mambo anafanya imetuchosha. Anadhulumu MP, anadhulumu Kenya mzima. Hivi leo uchumi alitudanganya, mabodaboda alitudanganya, wana mama mboga aliwadanganya.
Hata mimi
Tunasema kama hataachilia PK wetu with immediate effect, ako na shida Mumias East.
Sisi kama watu wa Mumias tunapatia serikali hii 24 hours Peter Kalerwa Salasya akiwa ametolewa, na kama haitakuwa hivyo hakuna amani, hakuna amani.
No PK, no peace. Kesho Peter Salasya asipotoka tuna riot siku zote na hakuna kupumzika, tunafanya maandamano siku zote.
Kesho yake atakuja hapa, atauliza kura zetu Mumias East. Kama anatudhulumu hivi, atafanya namna gani kukuja huku kuuliza kura zetu? No PK, no peace, no PK,
No PK, no peace. No PK, no peace. Sisi tunataka MP wetu arudi in 24 hours. Yes. Asipotoka Ruto utajua Mumias East ni wapi.
Kwanza mheshimiwa hakuwa anapiga kampeni. Mheshimiwa ametembea Kenya mzima kuunganisha vijana na kuwaelimisha jinsi vile wanaweza kutengeneza serikali ijayo. Ili hali yeye ameshikwa hata bila arrest warrant, ameshikwa bila chochote, hatujui ni kwa nini ameshikwa. Na tunahakikisha kwamba watu waachilie mheshimiwa wetu aendelee na kazi yetu. Sio hapa Mumias East amefanya kazi. Si wenyewe mnaona kazi anafanya. Aachiliwe ama asiachiliwe? Aachiliwe ama asiachiliwe?
Na kashifu serikali ya Kenya, ule MP wa Kasabuni mwenye alipigwa risasi si MP wetu. Tulikubali ile iliisha. Wacheni kutisha MP wote wakifanya kazi. MP wetu anaelimisha vijana washike ID, washike ID wapige kura. Wewe unakuja kumhijack Bwana President, nakwambia hivi, wacha kwa hijack Peter Salasya. Peter Salasya is a member of parliament. Alipigiwa kura na wananchi wote. Ama vijana? Mimi hapa Peter Salasya alitungoja hapa, ndio kwa maana tumekuja kusema Peter Salasya.
Na sisi kama wakazi wa Mumias East constituency hatuna furaha, na tunaambiwa makosa ambayo ilifanya akashikwa ni kupatikana kwa kaunti zingine akifanya campaign, na yeye kama member of parliament haruhusiwi kufanya hivyo. Mimi langu ni kusema tu hii Kenya kuna shida kubwa sana, kwa sababu hata rais ambaye anaongoza nchi saa hii alianza kama Peter Kalerwa Salasya, na Kalerwa Salasya ni mwananchi wa Kenya, anafaa aruhusiwe kutembea akitafuta kura mahali popote hii Kenya. Sisi kama wakazi wa Mumias hatutauziwa uoga na serikali hii. Tunaomba serikali hii iachilie watu wafanye mambo yao kwa njia ya amani, kwa sababu Mheshimiwa Peter Kalerwa Salasya akitembea alikuwa anahubiri amani kwa vijana wa Kenya, na anasema vijana wa Kenya waungane pamoja mwaka wa 2027 watoe kiongozi ambao ataleta mabadiliko kwa hii nchi ya Kenya.
Kama mumama ninalia sana mtoto wangu kuwekwa ndani. Hiyo masiku yote ninalia sana, na mtoto wangu hajakosa. Alikuwa anatembea kwa haki yake, kutembea kwa nchi yetu ya Kenya.
Kutusaidia kama sisi wakaaji wa Mumias East tunalia sana kama wamama. Tafadhali serikali iachilie mtoto wetu.
Iko kwa shangaa, kuna shangaa kwa sababu wanashika Kalelo Salasya. Kalelo Salasya, sisi kunaomba serikali kama rais wetu Samoei Ruto, naomba sisi wote wamama wa shanda hapa, wafanyabiashara wote, uachilie Kalelo Salasya na mtoto yetu, kama anakosa umusamee.
Kwa majina ni Steven Wanyonyi, ni mkaaji wa Bungoma na hii Western. Sasa nashangaa mbona mbunge wetu wa Mumias East anahangaishwa hivyo, na yeye ndiye mjumbe wetu tulichagua kuwakilisha kwa bunge. Serikali imeachilia vitu zingine na concentrate kwa watu ambao wanaongea mambo ya ukweli na wanataka kusaidia wananchi. Mbona security juzi wameua mbunge? Hata si tuko sasa tuko na wasiwasi mbunge wetu ako wapi saa hii? Ndakana achiliwe tukuje tumuone. Hata saa hizi hatukuli, tuko hapa njaa, tunangoja mbunge wetu akuje. Tutasimama na kijana yetu kwa sababu yeye ndio mbunge anafanya kazi Kenya hii kama kijana, na ameileta kijana wengine pia kwa hiyo mpango kama hao. Sisi kama watu wa Western kwa ujumla, Bungoma ikiwakilishwa ndani, tunataka kijana wetu arudi leo leo kwa ground. Yaani akitembea tu akisalamia watu pia mnamshika, amekosa nini?
Mheshimiwa PK kama president wa Mumias East, sisi kama vijana Gen Z tunasema Mheshimiwa PK afanye nini? Arudi. Afanye nini?
Atoke.
Arudi ama asirudi?
Arudi.
Hiyo mateso wanapatia kijana yetu, hatutaki hiyo mchezo.
Our MP was arrested. He's under police custody, of which we don't know what happened. He was under police custody, but we identify him, we still love him. Of which is a government county or civil officer, surrender him to above liberty, of which anything if it is upon to do with NSRU, is supposed if it is money or not. Bado nataka mheshimiwa wetu arudi. Mheshimiwa Young and Vigorous Sport nampenda, arudi nyumbani, atafunga kila kitu.
No PK! No PK! No PK! No PK! No PK!
No PK, no peace, no PK, no peace.
No PK, no peace.
No
No PK, no peace.
Free PK!
No PK, no peace. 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 No PK, no governor. PK, no peace.
No PK,
no peace. No governor, no peace.
Free PK! Free PK!
No PK, no peace. No PK, no peace. No PK, no peace. 24 hours imetosha ama vipi?
Bado nyumbani nakupenda bwana. Piga sana sia. My brother come at home please. Joseph Wasike Museve. Joseph Wasike Museve. Piga sana sia. Security officer.
Ruto must go. Ruto must go.
Patia kwa bei nafuu. Kitu tunahitaji kutoka kwako, tunahitaji original ID. Ukiwa na hapa, ukumbuke tuko na screen protector, yani protector ya kuprotect simu yako hata ikianguka chini haitapasuka.
Airtime ya 50 bob bure. Make Chaguo smarter. Join the largest 5G network in the country. Airtel, a reason to imagine.
Ya simu kama hizi tuko na Nokia, tuko.
Na Samsung. Na ukumbuke hizi simu zetu ni dual SIM card. Unaweza tumia line yoyote, unaweza tumia Safaricom na unaweza tumia Airtel na line nyingine yoyote unaweza tumia. Karibia karibia customer, uweza kupata simu kwa hisani ya kampuni ya M-Kopa. Ya kampuni ya M-Kopa. Tuko na line za Airtel. Hizi line za Airtel tunakupatia kwa bei nafuu. Kitu tunahitaji kutoka kwako, tunahitaji original ID. Ukiwa na original ID, tunakupatia line za Airtel kwa bei nafuu.
Kwaje?
Karibia customer.
Na kuna wenye wako na sini wako wote.